E bwana, klabu ya Yanga imetoa tamko rasmi kufuatia sakata linaloendelea la nyota wake Feisal Salum, ambapo katika tamko hilo klabu ya Yanga imeeleza kuwa na nukuu, klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imewaandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi, na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa Feisal Salum mwenyewe hii leo alirejea katika makao makuu ya TFF akiwa na barua mpya pamoja na mwakilishi mpya, ambapo barua hiyo ameiandikia TFF kuiomba kuvunja mkataba kati yake yeye na klabu ya Yanga. Hivyo tusubiri na kuona kipi ambacho kitaendelea katika sakata hili, na kushauri endelea kuwa karibu na East Africa TV, kwani tutakuletea kila update ya kile ambacho kinaendelea kujiri.